Watu wengi hawakumuelewa Raila kwa sababu nikisikia watu wanavyozungumza, nasikia watu wanaongea kuhusu multi-party, watu wanaongea kuhusu mambo ya freedom of speech, watu wanaongea kuhusu katiba mpya. Lakini mimi nakwambia hizo vitu zote Raila hakumanage kuzileta Kenya, hakufaulu kuzileta. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi hawaelewi. Raila is the best president that Kenya never had. Yaani Raila ndio president mzuri wa mwisho ambapo kwamba Kenya haikufaulu kupata. Kivipi? Hizo vitu ambapo kwamba mnasema Raila ameleta, hajaleta. Raila hajafaulu kuleta katiba mpya. Raila hajafaulu kuleta multi-party. Raila hajafaulu kuleta hiyo mambo ya freedom of speech. Hajafaulu kuleta. Angefaulu kuzileta kama mngempatia nafasi akuwe president. Najua Wakenya wengi sana walisimama na yeye, lakini system ilikataa, ilimkataa. Lakini kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Raila amewaonjesha hiyo multi-party, amewaonjesha hiyo katiba na akawaonjesha freedom of speech. Kivipi? Saizi vile amekufa, amekwenda na katiba yake na amekwenda na freedom of speech yake, amekwenda na kila kitu, multipartyism, everything ameenda nazo zote. Unaona? Na mwaka moja kutoka sasa ndio mtagundua kwamba Raila alikwenda na hizi vitu zote. Unaona, sometimes mi huwa nahuzunika sana nikiona watu wakiongea vibaya kuhusu Raila, haijalishi wewe ni kabila gani. Lakini kama wewe, okay, kama ni vijana au majenzi naelewa, lakini kwa wale wazee wa kitambo unakuta mtu yuko na mvi kwa kichwa, alafu anaongea matope na anajua Kenya imetoka wapi mpaka ikafika hapa iliko. Lakini Raila hakufaulu kuleta hizo vitu. Alikuwa anafaa kukuwa president, aanze kuimplement hizo vitu. Na kwanza ujue katiba ambapo kwamba mnasema katiba tulioko nalo saizi sio katiba yenye Raila alikuwa anataka. Na mnajua vizuri kwamba katiba aloleta iliangushwa, ilikataliwa, wakakwenda wakaidokta. Walipoidokta Raila akasema okay, sawa, ataikubali hivyo ilivyo, ili tuitumie atakapokuwa president, atakapoingia uongozini atajaribu kuiamend, alete zile sheria zenye alikuwa anataka kuleta. Na hizo sheria zilikuwa zina mean good kwa wananchi wa Kenya. Na ukitaka kujua Raila alikuwa anapenda Kenya, unaona, alipigania presidency, lakini ilifika wakati akasema hapana, kama project ambayo inaingia tena baada ya Moi bado ni project ya Moi, akasacrifice akasema wacha mtu mwingine yoyote akuje aingie. Unajua Raila alijua Kibaki atambetray, lakini alisema sawa, wacha huyo Kibaki aingie. Baada ya kuingia, kabla hajaingiza mizizi, tutabambana na yeye atupatie katiba mpya. Unaona hiyo plan, yani unaingia bado ungali mgeni uongozini, yani kiasi kwamba ukileta mchezo unaweza tingizwa, alafu na kuanza kukusukuma na katiba mpya. Ndio vile alifanya. Lakini alipofanya, lakini Kibaki kwa sababu alizungukwa na watu wabaya, walijaribu sana kuharibu mambo ya katiba, lakini walifaulu kuleta ile, yani Raila akafika mahali akasema wacha tukue na hiyo katiba yenye wanataka, nitakapoingia uongozini tutaangalia tutakavyofanya. Unaona, katiba yenye Raila alikuwa anataka ilikuwa inafaa imalize mambo ya vita za election. Kwa sababu gani? Ilikuwa inafaa watu wajitawale peke yake, kila kaunti wajitawale kivyao. Alikuwa anapeana nguvu nyingi sana kwa kaunti, yani kaunti inakaa kama state, ambapo kwamba governor anakaa kama president mdogo. President wa Kenya alikuwa anafaa kuwa ceremonial, yani mtu mwenye hana nguvu zozote, hana power zozote. Lakini sasa wale waliokuwa na power walikuwa wanadhani watakuwa kwa power miaka zote, so walikuwa wanataka wakuwe na president mwenye power, kwa sababu kulingana na mipango zao walikuwa wanajua kwamba wao wakitoka bado ni wao, wao wakitoka bado ni mtu wao. Hawakujua kuna siku moja hiyo presidency itaenda kwa watu wengine, na wao pia waanze kunyanyaswa na waanze kufikiria kwamba wanataka president mwenye hana nguvu. Ushaona? So inafika wakati kinawaramba, lakini wanakuta ni mbegu ambapo kwamba wao wenyewe ndo walipanda. So inabidi wavune walichokipanda. Lakini kama Raila angekuwa president, angefanya hayo mambo. Hii mambo ya multipartyism ingekuwa strong, hiyo mambo ya freedom of speech ingekuwa strong. Unajua kuna kuleta katiba na kuna kuimplement, na watu wote waliokuwa wanaingia uongozini walikuwa ni watu ambao wanapiga katiba vita. So huwezi kutarajia mtu mwenye anapiga katiba vita aje aimplement, hawezi. Kuna kitu lazima wewe ufanye. Watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini huyu Raila mara nyingi anataka yeye ndio akuwe rais, mpaka ameshazeeka, amechoka, lakini bado anapigania urais. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichokuwa anataka kukifanya Hakuna mtu mwingine mwenye angeweza kukifanya. Alikuwa anataka kuleta nchi ambapo kwamba wananchi wako na nguvu nyingi, na watu wengi wakishaingia kwa power wanaanza kusahau mambo za wananchi, wanajiona wao. Na hiyo ndio kitu alikuwa anapigania. Alikuwa anajua kwamba hata akiingia pale term moja ilikuwa inamtosha kufanya Kenya ikuwe better place. Lakini sasa ameenda bila kufanya hivyo. Sasa mtajua, kwa sababu baada ya mwaka moja kutoka saizi, mimi nakwambia hiyo mambo ya mnasema katiba, maana freedom of speech, mara multipartyism, hizo vitu zitazikwa zote. Raila anazikwa na hizo vitu zote, hizo vitu msahau. Na itafika wakati ukizungumza unakujua mpaka kwa nyumba, na hakuna mambo ya maandamano. Hiyo mambo ya maandamano na tear gas hiyo imeisha. Saizi ni ukifanya ngwe utachukuliwa na uende upelekwe mahali baridi, uwe paralyzed kabisa. Thank you.